Asilimia kubwa ya misitu nchini imeharibiwa kupitia ukataji miti na uchomaji makaa, hali ambayo inaathiri kiwango cha 10% cha misitu kinachohitajika kikatiba.
Ni kwa sababu hii, mtazamaji, ambapo wanamazingira nchini sasa wanasema kuna uwezekano wa kufikia hadi 40% endapo Wakenya watahusishwa kikamilifu katika mpango huo.
Naam, Emily Chebet na taarifa zaidi.
Katika uwanja huu mjini Wote, kaunti ya Makueni, upanzi wa miche inaendelea. Huu ni mpango wa kupanda miche kulingana na miaka ya mtu. Mpango unaonuia kuhusisha kila mmoja katika suala zima la kukidhi mazingira ili kuongeza asilimia ya misitu ambayo imekuwa ikipungua kila uchao. Mwanamazingira Daktari Kalua Green anasisitiza kuwa Kenya inastahili kulenga 40% ya misitu kote nchini.
The challenge and call for 40% is a challenge to increase our income, our economy, our livelihoods, so that jobs are created out of the trees that we have planted for various purposes.
Mpango huu wa kupanda kulingana na miaka ilianzishwa mwaka wa 2011 wakati Daktari Green alitoa wito kwa Wakenya kupanda miti 71 kwa kumbukumbu ya mwanamazingira mwenda zake Profesa Wangari Maathai aliyefariki akiwa na miaka 71. Mwaka mmoja baadaye, Rais mstaafu Mwai Kibaki alizindua mpango huo rasmi akipanda miche 80 kwa kusherehekea miaka yake 80. Na mwaka uliopita kikundi cha Kazi Mtaani tawi la Kajiado kilipanda miche eneo hili la Ngaimurunya.
This Kazi Mtaani has brought a lot of impact in the community because we have managed to get more friends. We have started projects in the community, environmental projects.
Kwa siku tunaweza uza miti karibu 2,000, zingine 500, But ukitimes na 30 each, unaona ni pesa mzuri.
It has been a productive venture. The youth have been employed. Some of them have started their own nurseries. Some of them have decided to become youth ambassadors for tree planting.
50% ya miti waliopanda mwaka jana imenawiri, tofauti na maeneo mengine waliopanda na ikakosa kumea. Eneo hili ina kuta ya kuzuia watu na wanyama kuharibu. Pia maji yako karibu na shamba hili.
So far hizi tree planting zenye tumefanya imetoa youths out of crime, juu wanapata kitu kidogo, but so far wengine bado wako juu they don't have hands meet, because now I can tell you the truth, it is difficult, it is hard.
From the initiative Plant Your Age, most of them were able to establish tree nurseries. We don't need to go and look for jobs.
Mpango wa kupanda miche kulingana na miaka yako inahimiza wanaoshiriki kuandikiana mkataba ya kukubali kupanda na kukuza miti.
Regulations and tax rebates is the direction to go, where very well thought out tax rebate measures are given to companies that are doing business for social profit, and they are tangibly touching communities.
Daktari Green anasema njia mwafaka ya kupambana na mabadiliko ya hali ya anga ni kuhusisha binadamu kwa kina katika mipango ya kulinda mazingira. Emily Chebet, Runinga ya Citizen, Nairobi.